Tunaendelea na kipindi chetu cha ndoto pamoja na tafsiri zake. Asilimia kubwa ya ndoto ambayo wanadamu wanaota huwa zinakuwa zimebeba maana. Kwa hiyo usipende kupuuzia ndoto ambayo unaiota, kwa sababu asilimia kubwa ya ndoto ambayo binadamu anaota inakuwa imebeba maana. Ni kweli kuna ndoto ambazo zinatokana na shughuli za kila siku ambazo binadamu anazifanya, lakini pia kuna ndoto ambazo hazitokani kabisa na shughuli za kila siku ambazo binadamu anazifanya. Kwa hiyo unapaswa kutambua asilimia kubwa ya ndoto huwa zimebeba maana, na watu wengi kwa kushindwa kutambua au kuzitambua tafsiri ya ndoto hizo wamejikuta wakiingia katika mabaya. Ndio maana kuna baadhi ya watu unaweza kuta mtu ameota ndoto fulani, na kupitia ndoto aliyoiota haihusiani kabisa na shughuli anayoifanya, lakini ndoto hiyo akajiona kuwa imemfadhaisha kabisa, akakosa furaha, akakosa amani, kwa sababu hajui tafsiri ya ndoto hiyo. Kwa hiyo ndoto unayoiota inaweza kukuletea amani na furaha, lakini pia ndoto inaweza kukuletea huzuni, ikakuletea mfadhaiko. Kwa hiyo asilimia kubwa ya ndoto ambazo mtu anaota huwa imebeba maana, na usipotambua maana ya hiyo ndoto na namna ya kufanya, itakufanya uje kujutia. Kwa hiyo hakikisha unapoota ndoto, unatakiwa ile ndoto uishughulikie, usije ukaipuuzia tu ukasema ni ndoto. Ndio maana kwenye kitabu cha Mwanzo 41 mstari wa kwanza na kuendelea, utaona pale Farao aliwahi kuota ndoto, lakini ile ndoto alizoziota, zile ndoto mbili zilimfadhaisha, hakuzipuuzia zile ndoto. Hebu jaribu kuwaza, je, nini kingetokea pale Farao angezipuuzia zile ndoto? Manake kuna mabaya yangetokea. Kwa hiyo ndoto unaiota usiipuuzie, wala usipende kabisa kupuuzia, kwa sababu kila ndoto, asilimia kubwa ya ndoto unaiota huwa inakuwa imebeba maana. Kwa hiyo usipende kupuuzia ndoto unazoziota, kwa sababu ndoto huwa zimebeba maana. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi katika chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kupitia chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hautajutia kutufuatilia, kwa sababu mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Twende moja kwa moja tukaangalie ndoto pamoja na tafsiri zake. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia ndoto inayohusiana na shule. Unapoota mara kwa mara kurudi shule kusoma au kuwa shuleni, inamaanisha unahitaji mafunzo kuyapata. Unapojiona kana kwamba unaota mara kwa mara unarudi shule kusoma, au unajiona uko maeneo ya shuleni pale, uko na wenzako, yaani unapojiona mara kwa mara, mara kwa mara unajiona uko shuleni, unaota upo shuleni au upo mazingira ya shuleni, ndoto hii huwa inaashiria unahitaji kuyapata mafunzo. Kwa hiyo mafunzo, unahitaji kupata mafunzo yatakayo kusaidia kufanya vizuri katika taaluma yako au utumishi wako katika maisha. Kwa hiyo ukiona ndoto ya mara kwa mara, ukijiona uko shuleni, ndoto hii huwa inaashiria kana kwamba unahitaji upate maarifa ya kukusaidia katika taaluma yako au utumishi wako katika maisha. Lakini pia unapoona unaota umerudi shule, shule za chini au madarasa ya chini. Wengine unakuta alishamaliza madarasa chini miaka mingi sana iliyopita, lakini akaota amerudi madarasa ya chini. Mwingine anaweza akaota amerudi chekechea, lakini kumbe labda ukute alishawahi kumaliza chekechea muda mrefu. Mwingine akajiona amerudi shule ya msingi, lakini madarasa ya shule ya msingi, lakini ukiangalia mtu huyo alishawahi kumaliza shule ya msingi siku nyingi, na mpaka labda sasa hivi yamkini anaweza kawa na watoto, Yamkini anaweza kawa na familia, yamkini anaweza kawa na position, lakini alishatoka kitambo sana, alishamalizaga shule ya msingi, lakini akilala mara kwa mara anajiona yupo madarasa ya chini kabisa. Ndoto hii huwa inaashiria kudumaa, yaani badala ya kupiga hatua mbele unarudi nyuma kimaendeleo. Kwa hiyo unapoota au unapojiona unarudi madarasa ya chini au unajiona uko shule ya msingi, chekechea, mwingine anasema anajiona yupo darasa la kwanza. Ndoto hii huwa inaashiria kudumaa, yaani badala ya kupiga hatua mbele unarudi nyuma kimaendeleo. Kwa hiyo ukiota ndoto hii huwa inaashiria kudumaa. Ukiota unarudi madarasa ya chini kabisa, unajua kabisa mwingine anaweza kaota amerudi shule ya msingi na ana nguo za shule ya msingi, mwingine amevaa bukta kabisa ya shule ya msingi, sweta la shule ya msingi, akawa mazingira kabisa anaona ni ya shule ya msingi kabisa alikosomea. Ndoto hii huwa inaashiria kudumaa mbele, yaani badala ya wewe kusonga mbele lakini unarudi, inaashiria na kwamba unarudi nyuma kimaendeleo. Kwa hiyo ukiota ndoto namna hii, ndoto hii au unajiona wewe upo madarasa ya chini, umerudi shule ya msingi au uko madarasa ya chini, ndoto hii huwa inaashiria kudumaa, yaani badala ya wewe kupiga hatua mbele unarudi nyuma kimaendeleo. Sasa jambo la msingi ambalo unapaswa kulifanya baada ya kuota ndoto hii ya shule, unapojiona unarudi shule au unapojiona unarudi madarasa ya chini, unapaswa kumwomba Mungu akupe uongozi wa jinsi ya kufanya. Unapaswa umwombe Mungu akupe uongozi wa jinsi ya kufanya. Mwombe Roho Mtakatifu akuongoze namna ya kuenenda. Mwombe Roho Mtakatifu akuongoze namna ya kufanya. Kwa hiyo mwombe Roho Mtakatifu, mwombe Roho Mtakatifu akuongoze, akupe maarifa ambayo yatakusaidia wewe kusonga mbele. Unaweza kusoma na kitabu cha Yakobo sura ya kwanza na kuendelea. Unaweza kusoma hiyo sura yote, sura ya Yakobo sura ya kwanza yote unaweza kusoma. Ukaanza kumwomba Mungu, unamwomba Roho Mtakatifu akupe uongozi, akuongoze jinsi ya kufanya. Mwambie Roho Mtakatifu, naomba uniongoze, nisaidie kusonga mbele, nipe maarifa ya kusonga mbele. Unapaswa upate muda wa kutosha kabisa kuomba. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na tafsiri ya ndoto hii. Tafadhali unaweza ukashare linki hii kwa ndugu, jamaa na marafiki, na Mungu wa mbinguni akubariki wewe ambaye utautumia muda wako kwa kushare linki ya video hii kwa ndugu, jamaa na marafiki. Asante, tukutane wakati ujao.